Kamata mtuhumiwa na kuelekezwa kwamba anatakiwa kufikishwa kituo cha polisi. Mtuhumiwa aliomba kuwasiliana na ndugu zake kwamba asingeweza kuondoka eneo la tukio bila kuwasiliana na ndugu zake. Kwa hiyo alipiga simu kwa ndugu zake, lakini nao walikuja kwa wingi wakiwa kwenye mapikipiki, pikipiki zaidi ya 4, lakini katika kila pikipiki ilikuwa ina abiria zaidi ya wawili. Hao ndugu baada ya kufika eneo la tukio kwa wingi wao, baadhi yao wakiwa na silaha za jadi, walianza vurugu kwa lengo la kutaka kumchukua kwa nguvu huyo mtuhumiwa aliyokuwa amekamatwa ili asipelekwe kituoni. Katika vurugu hizo ilimlazimu askari mmoja katika kujihami kufyatua risasi zilizomjeruhi Frank Sanga Mtias kwenye paja la mguu wa kushoto na kwenye ugoko. Alikimbizwa katika hospitali ya DCMC kwa matibabu na alifariki dunia akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali hiyo. Uchunguzi wa tukio hili ulianza mara moja, ikiwa ni pamoja na kupata maelezo ya watu waliokuwepo na kushuhudia tukio hili lilivyotokea, sambamba na kuwahoji na kuwashikilia askari hao. Hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria za nchi zinavyoelekeza, lakini bila kuoneana muhali. Polisi kwa mujibu wa sheria wanabeba silaha katika jitihada za kuihakikishia jamii amani, utulivu na usalama kwa kukabili uhalifu na wahalifu. Lakini pia silaha hizi ni ulinzi kwa askari muhusika, na pia silaha hizi zinalinda silaha zingine. Hivyo inatolewa tahadhari kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma kuacha kuwavamia na kuwashambulia askari wakiwa kazini, wakiwa kwenye sare na wakiwa na silaha ili kuepusha madhara kama ya tukio hili.